Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana watu wa Mungu. Nina furaha kubwa kuwa mahali hapa kwa kuja kuwatangazia habari njema ya ufalme wa mbinguni. Basi mbele ya yote sitakawia, na neno moja mbili tatu napenda tuongee leo. Nitakuomba kwanza na nikupatie muda uweze kutumia ndugu na marafiki. Video hii itakuwa jambo mzuri sana ya kumpendeza Mungu. Basi tafadhali tumia wengine video hii, tumia. Karibu, karibu wapendwa, karibu. Napenda kuongea na wewe ya kwamba saa inatimia kwa kuweza kumrudilia Mungu. Basi karibu, karibu. Haleluya. Saa inatimia ya kumrudilia Mungu. Saa inatimia ya kuja kwa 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 Mungu. Saa inatimia. Haleluya, saa inatimia. Karibu sana na kupatia tu dakika moja ili niweze kuanza vizuri pamoja na nyinyi. Niko na dakika moja tu. Ya saa inatimia, saa inatimia, saa inatimia, saa inatimia. Okay. Na bakia na 2 30 secondes. 30 secondes. 30 secondes. 30 secondes. Sawa. Okay. Boom. Haleluya tena haleluya, shalom watu wa Mungu. Kweli kwangu ni furaha kwa kuweza kuwakaribisha nyote katika uwepo wa Bwana Mungu wetu. Leo niko na neno moja ya maana sana, nitapenda niongee pamoja na we. Ni sababu moja ya kuweza kumrudilia Mungu. Kumrudilia Mungu. Haleluya. Wakati wa kumrudilia Mungu imetimia. Pasipo kawia, nitapenda tusome katika kitabu cha Yoeli sura 2 kuanza kumustari wa 13. Tutasoma mstari wa 13 na 12. Yoeli sura 2 mstari wa 12 na 13. Mungu wetu ni mwema na apewe sifa. Karibu tena watu wa Mungu, basi mwache tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa muda hii. Nimejiacha na hii muda, bariki neno lako na bariki kila mmoja atakayenisikia. Naomba uwezo wa neno isikilizwe, ikubaliwe, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba uwepo wako na uwezo wa nguvu lako iwe nasi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu eko anasema ya kwamba nirudilie, nirudilie, nirudilie. Sikia mpendwa, huzuni yenye iko ni kwamba watoto wa Mungu nao leo wanakuwa wanapenda anasa ya dunia kama vile wale hawajamjua Mungu. Leo kila mtu anakuwa anakimbilia anasa za dunia. Kila mtu, hata wenye kuwa na makanisa wanakuwa wanakimbilia pesa tu. Mungu hahesabiki tena katika mawazo ya wengine. Watu wamebadilika. Sikia, watu wengi wameacha mambo ya Mungu. Zamani ulikuwa unaomba sana, lakini hauombi vile ulikuwa unaomba sana. Zamani ulikuwa unasoma neno, lakini hausomi neno. Zamani ulikuwa unahubiri, lakini hauhubiri kama zamani. Na hata wengine wenye kuhubiri leo, mahubiri yao ni kwa ajili ya anasa tu, kujaza matumbo yao na kutafuta namna ya kupata pesa katika mahubiri. Sikiliza mpendwa, Mungu anakutaka umrudilie.
Mrudilie sana haraka iwezekanavyo. Nimewasomea kitabu cha Yoeli. Yoeli sura 2 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, acha nisome tena. Asema, lakini asema hata sasa, Bwana asema hata sasa, nirudieni kwa moyo wote. Sikia, ndiyo njia Mungu anataka murudilie. Murudilie Mungu. Murudilie Mungu. Rudia katika imani ulikuwa nayo. Mtafute Bwana. Daudi ndio anasema, une chose que je cherche, la chose que je cherche ardemment. Kuna kitu kimoja tu ndio ambacho niko natafuta, na ile kitu ninakitafuta kwa moyo wangu wote. La chose que je cherche ardemment et que j'habite dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie. Asema kitu ambacho niko natafuta sana ni ile niweze kukaa katika nyumba ya Baba, katika nyumba ya Mungu. Asema ni utazame sifa na utukufu na uzuri wa Mungu. Ndio ilikuwa haja ya Daudi. Na wewe, Mungu anapenda umpatie fasi ya kwanza. Mungu anapenda umrudilie mpendwa. Sina mengi ya kusema, mimi nipenda kuachia hapo na kukwambia kwamba hiyo madhaifu uko nayo ya maombi haitoke kwa Mungu. Haitoke kwa Mungu. Mrudilie Mungu, kwa maana saa zinaisha, saa zinatimia, tunakuwa mudakika za mwisho. Ni dakika za mwisho za existence yako na yangu kwa hii dunia. Sikia, kufunga na kufungua hii dunia haitakuwako tena. Haitakuwako, vyote vitapotea. Biblia inasema, Yohana ndio anasema, niliona dunia zikakunjika kama karatasi, zikatoweka. Dunia haitakuwa kufunga na kufungua. Tunakuwa naishi mudakika za mwisho, na hii dakika za mwisho ni dakika ambao unapashwa kusimama hata kuliko zamani. Hii dakika za mwisho ni dakika ya kumtafuta Mungu hata kuliko zamani. Hii dakika ni dakika ya kuacha zambi na kukimbia mabaya yote hata kuliko zamani. Tunakuwa mudakika za mwisho, ni dakika za kutisha sana, ni dakika za kuogopesha sana, ni dakika za kutetemeka, kwa sababu hakuna tena dakika, hakuna dakika ya kupoteza. Sikia niwaambie, unaona, ona vyeneo unaona visikudanganye. Huyu shetani anajua hakuna wakati. Shetani mwenye kukudanganya anajua hakuna tena dakika ya kupoteza, anajua hakuna dakika ya kupoteza. Lakini ukiangalia vile uko naishi maisha yako, unazania ukingali na miaka 1000 hapa dunia. Sikia, dunia itapotea kwa givi, itapotea hivi. Mambo uko unaona duniani inakufundisha nini? Kelele za vita inakwambia nini? Mavolcan, ma inondation, mitetemeko ya nchi, watu wamekufa wakati mtetemeko wa nchi, manyumba inaangukia watu. Wewe inakufundisha nini? Hii vita uko unaona iko inaendelea kwako inakufundisha nini? Ona, unaona ma grande puissance wanakuwa wanatafuta wachokozane. Kwako inakupatia nini? Kwako inakupatia nini rafiki yangu? Tuko tena kipindi ambacho cha magonjwa ambayo dunia haijapitia. Kaona tunakuwa mkipindi magonjwa inakuwa mengi sana na ingine majina hatujue. Kwako inakufundisha nini? Kwako inakufundisha nini? Auoni vile mabaya iko inaongezeka, mabaya juu ya mabaya, mabaya juu ya mabaya, maovu juu ya maovu, chukizo tena zaidi ya chukizo, ziko zinapandana na kuongezeka tena. Kwako inakufundisha nini? Sikiliza, tunakuwa dakika za mwisho, tunakuwa dakika za mubaya. Saa hatuna tena saa hapa duniani. Oh, Baba utusaidie. Hatuna tena saa ya kuishi hapa duniani, ni masekonde. Ona, Mwaka moya siku moja mbele ya Mungu ni kama miaka 1000 hapa duniani. Sikiliza, mbele ya Mungu tunakuwa ni masekonde za mwisho. Murudilie Mungu, murudilie Mungu haraka iwezekanayo. Saa inatimia. Sikia, saa inatimia. Acha nikwambie kitu moja, inawezekana haujue, inawezekana umesahau. Kuna watu walikuwa wanaitiwa wafumu, wafumu wakubwa. Wengi wameacha ufumu wao na wanamrudilia Yesu, wanatubu zambi, wanakuja mbio kwa Yesu. Kuna watu walikuwa wanaitiwa wachawi wakubwa wa mkartie, wameacha uchawi wao, wametubu, wamemkimbilia Yesu. Wewe inakufundisha nini? Inakufundisha nini? Haijakwambia kwamba ni alama za siku za mwisho. Haijakwambia kwamba wakati dakika ikatimia, wale majina yao imeandikwa katika kitabu cha uzima watapashwa kuacha dhambi zao na watakuja kwa Yesu kabla mwisho ifike. Haujue. Haujue. Sababu gani? Wakati wabaya weko naacha mabaya yao na wanakuja kwa Mungu, wanakuja kwa Yesu, lakini wewe unakuwa unaacha Yesu na unaenda mudunia. Sikiliza, hatari iko kwako. Hatari iko kwako. Chunguza maisha yako vizuri. Chunguza mwenendo wako vizuri. Ona uko mwanadamu, usijifanye, ona, usijifanye kuwa unajua, usijifanye, nyenyekea, nyenyekea, ujinyenyekee, ujishushe, kubali neno la Mungu, ujishushe. Ona uko ni mwili na damu, ni mwili na damu, uko vinadamu. Kuna siku usipokubali kugeuka, utalia na kusiaga meno na pasiwe mtu wa kuja kupanguza machozi. Unatajifanya namna gani? Nyenyekea, tubu zambi zako na murudilie Mungu. Nyenyekea, nyenyekea, ujinyenyekee. Acha hiyo kiburi cha maisha uko nayo, acha hiyo kiburi. Unataka kujionea ni masomo ulisoma? Wangapi walisoma kukupita na walikufa? Jinyenyekee, mrudilie Mungu, saa inatimia. Ona, sikia niwaambie, kwa wamoja wenye mko nanisikia sauti yangu, inaweza kuwa avertissement ya mwisho, angalisho ya mwisho, kwa maana Mungu anakutaka haraka iwezekanayo. Mungu anakutaka. Inawezekana ni angalisho Mungu anapenda nikuje kuambia. Ona, haujue unabakia na saa ngapi ya kuishi mdunia, haujue. Haujue unabakia na mwezi ngapi au siku ngapi, haujue mpendwa. Jinyenyekee na murudilie Mungu, kwa maana saa yako ya kumrudilia Mungu imetimia. Saa yako ya kumrudilia Mungu inatimia. Acha kujivuna, acha kujipandisha. Saa yako inatimia. Nasema muda wako wa kumrudilia Mungu ni saa hii. Ni wewe Mungu anataka niongee na wewe ya kwamba muda wako wa kuacha hiyo maisha uko nayo ya kuumiza moyo wa Mungu inatimia, kuacha na mrudilie Mungu. Muda wako umetimia. Ni wewe mwenyewe uko unanisikia. Ni wewe, muda wako umetimia wa kuacha kusengenya watu na kusema watu vibaya. Mungu anasema nije nikupatie angalisho ya mwisho, kama sivyo hatakuja kuchukua nafsi yako na utajikuta unakuwa fasi mbaya. Ni angalisho Mungu ametaka nije nikuambie, murudilie Bwana, kwa maana Mungu eko na haja na wewe. Tubu zambi zako na ukuje kwa Yesu.
Najua unanisikia. Nasema tena, ni wewe. Mungu amenituma hapa nije nikupatie angalisho. Acha ulevi, acha kusema bongo, acha kuzini, acha kuangalia mapicha mabaya. Unajua vitu niko naongea hapa na zamiri yako, nasema na zamiri yako ndani mwako iko inakuchongea na inasema vitu ambavyo mtumishi wa Mungu Bienvenue iko naongea sai ni kweli. Maisha yangu sio vile Mungu anataka, maisha yangu iko vibaya, napashwa kumrudilia Mungu haraka. Unajua vitu niko naongea. Basi murudilie Mungu, murudilie Mungu, murudilie Mungu, murudilie Mungu. Nasema murudilie Mungu. Oh, murudilie Mungu haraka. Tunakuwa wakati wa urgence, hakuna dakika za kupoteza. Murudilie Mungu haraka sana dada. Hapana kuchunga tena dakika ipite, hapana kuchunga. Usisubiri tena dakika ingine zipite. Acha ona, hata hapa niko naongea, roho yako inapashwa kutetemeka ya kwamba saa yako inatimia ya kumurudilia Mungu. Huyo mtoto katika Biblia aliyekimbia mbali na baba yake alijitambua ya kwamba niko mbali na baba yangu, napashwa kurudia kwa nyumba ya baba yangu. Na akasema nitakaporudi kwa baba yangu nitamwambia, Baba, nimekosa mbele yako, nimekukosea na nimekosa mbele ya Mungu, sistahili tena kuitiwa mwanao. Na wewe Mungu anataka uongee vile. Mungu anataka uongee vile. Mrudilie Mungu, mrudilie Mungu, kwa maana siku yako ya kumrudilia Mungu na kutubu dhambi zako ni sasa hivi, ni leo. Wakati Mungu alipanga ya wewe kutubu dhambi na kumrudilia Mungu ni saa hii. Murudilie Mungu, jinyenyekee na utaona fadhili zake. Neno la Mungu linasema, lakini asema Bwana hata sasa nirudieni kwa moyo wako wote. Mungu anakutaka. Kama Mungu eko nasema unirudilie, kwa maana eko na lazima yako. Ni neno moja ya kwamba inasema Mungu eko na lazima yako. Asema nirudieni kwa roho yako yote. Asema kwa kulia na kuomboleza, rudi kwake kwa huzuni, kwa maana umeshahuzunisha moyo wa Baba. Asema rarueni mioyo yenu, si mavazi zenu. Mungu anataka moyo uliopondeka na kuvunjika. Asema moyo uliopondeka na kuvunjika Mungu hawezi udharau. Mungu anakutaka. Murudilie. Mimi nataka kuomba na wewe. Murudilie Mungu, nataka kuomba na wewe. Ujiweke tayari mpendwa, ujiweke tayari. Niko nasikia Mungu eko na kuita. Niko nasikia vile Mungu eko na kutaka. Eko nasema kuja kwangu mtoto yangu, kuja kwangu. Moyo wa Mungu unakuita. Mungu anasema kuja kwangu. Sikiliza wito huu. Wito unakuja ni kwa ajili yako. Mungu eko nakuita sai. Nasikia sauti ya Mungu inaniambia nikwambie. Mungu eko nasema kuja kwangu mwanangu, kuja kwangu mwanangu. Mungu eko anakuita. Mungu anakuita.
Funga macho, mimi nataka kuomba na wewe. Funga macho, mimi nataka kuomba na wewe. Nawaza sijue tangia nilianza kama umesikia neno gani tangia nilianza mpaka saa hii. Sijue neno gani ulisikia kwamba inagusa maisha yako. Sijue ni neno gani. Ndio maana niko ninakuomba saa hii rafiki yangu. Mungu anakutaka. Fungua roho yako. Natafuta kuomba na wewe. Natafuta kuomba na wewe. Neno la Mungu halikuji kwa bahati mbaya. Kama Mungu ametaka niongee neno la leo inayosema saa inatimia ya kumrudilia Mungu, ni kweli saa yako inatimia. Kubali kuomba pamoja na mimi. Mungu hayupo mbali na wewe. Haijalishi umbali wenyewe uko, mkono wa Mungu unaweza kukushika. Haijalishi wingi wa dhambi ambao uliotenda, mkono wa Mungu uko tayari kukusamehe. Asante. Mfungulie Mungu roho yako. Mungu anasema kuja kwangu, kuja kwangu, moyo wangu unakutaka. Anasema usiseme hapana mwanangu, wewe ni wangu. Sikia sauti ya Mungu. Anasema usiseme hapana, usiseme sina wakati, usiseme nitakusikiliza kesho Mungu, usiseme nitaabudu kesho, usiseme nitarudia kesho. Mungu anasema anakutaka sasa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mpendwa, ninakuomba ufunge macho mahali ulipo. Na wewe mwenye kunisikiliza sai, ikiwa kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakuomba sana ufungua roho yako. Natafuta kuomba na wewe. Nasema tena, ndugu wapendwa, saa zinaisha. Hatuna tena dakika ya kungoja. Kubali maombi hii, yatakusaidia na utakumbuka. Hautafanya makosa. Tukomba mimi na wewe. Uende mahali pa kimya, funga mlango yako. Napenda tuombe na wewe. Basi tuombe, nifuate kwa maombi. Sema kwa umo ya mpokea Yesu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako saa kama na hii, kwa maana nimetambua kuwa mwenye dhambi. Nimeacha njia yako kwa muda mrefu Bwana. Ninaomba kwa hiyo dakika Bwana Yesu, unihurumie kwa dhambi zote ambazo nimeishatenda. Kwa huruma yako e Bwana, ufute maovu yangu yote na dhambi zote ambazo nimekutenda. E Mungu Bwana wangu, siku ya leo nimekukubali, nimekuamini, nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Weka muhuri wa jina lako katika moyo wangu. Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako niwe safi, na jina langu Baba liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana wangu, nishike mkono wakati utakapokuja, unipe mwisho mzuri, ili nami niishi pamoja na wewe katika ufalme wako. Bwana, unihurumie kwa makosa yote. Ninatubu, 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 ninatubu kwa moyo wangu wote, na ninakuja kwako kwa roho yangu yote. O Bwana Yesu, Unihurumie, unirehemu. Napenda niwe safi, niwe mweupe hata kuliko seluji. Asante Bwana, nimeamini ya kwamba umenihurumia na umenikumbatia. Mimi ni wako na nimekuwa katika familia yako. Nashukuru, ninaomba Mungu ni kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sawa sawa. Basi Mungu awabariki ninyi nyote ambao mumenifuata tangia mwanzo na ninyi ambao mnakubali kutumia wengine video hii na kushare. Mungu akubariki. Kwa mimi kuachana na wewe, nikukumbushe tu kitu moja. Najua nishakuwa kumwisho. Nilikuwa naongea ya kwamba saa inafika ya kumrudilia Yesu, kwa sababu saa zinaisha, tunakuwa mudakika za mwisho. Mrudilie Mungu haraka iwezekanayo. Nilikuwa naongea ya kwamba acha kiburi, jinyenyekei na utubu dhambi zako. Acha kujiwazia, jinyenyekei na utubu dhambi zako, na utaona mkono wa Mungu. Basi Mungu awabariki. Kwa upendo wa Mungu ninawaomba share video hii, manake tumia au jiabone ku group yangu, nitafurahi sana. Basi Mungu akubariki wewe ambaye unafanya hiyo. Shalom, tutaonana tena baadaye siku ingine. Sawa, bye.